Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na deni, cha kwanza tambua kwamba nina deni. Bwana Yesu asifiwe. Tambua kwamba mimi ninadaiwa na hili ni tatizo. Usipotambua huwezi kulipa deni. Tambua kwamba hili ni tatizo, ninadaiwa. Hili tatizo linanifanya hata maombi yangu yasijibiwe, maana ninadaiwa. Ninapoomba maombi hayafiki kwa sababu ninadaiwa. Deni linakuwa deni pale muda wa mkopo unapoisha haujaurudisha. Mungu asifiwe. Yaani deni kama mmekubaliana wiki mbili, ukilipa ndani ya wiki mbili sio deni. Kuna watu wanaanza kuita deni, akikopa leo kesho anaanza nina deni. Ah, hapo hauna deni, bado na mkopo. Utaligeuza kuwa deni muda ukiisha. Kama ni mwezi mmoja, ukiisha mwezi mmoja ndipo unaanza kudaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa? Yes. Kwa hiyo tambua kwamba mimi jamani, hapa nina deni, ninadaiwa shilingi 100,000 na fulani. Yawezekana hiyo 100,000 ndio inanifanya nisijibiwe mahitaji yangu hata ninapoomba. Ndio maana jana nisema hivi, ujihakikishe kwamba una uhakika unapoomba huna shida. Ukiona una deni, yani kitendo tu cha kujutia, kitendo tu cha kujutia nina deni linakusononesha ni nusu ya kulipa deni. Bwana Yesu asifiwe. Maana hutahangaika, maana kila siku utakuwa unasema jamani tunadaiwa, jamani ninadaiwa. Ukishatambua kuna tatizo, hatua ya pili, jitahidi kutokuongeza deni jingine, usikope. Kwamba nina deni hili linanisumbua, sasa kama nina tatizo hili, kama kabla sijalilipa, nijitahidi nisiingie kwenye mkopo tena. Lakini kuna watu hawataki kuona hiyo. 2,000 nyumba hii, 2,000 kila anayekutana 2,000, 2,000, 2,000, 2,000, 2,000. Mtaa mzima na 2,000 mbili mpaka kanisani 2,000 mbili. Yaani kuna watu hawakopagi nyingi, 2,000 tu. Yule ni mdhulumati. Mtu anayekopa 1,000, 2,000, kuanzia 500, 1,000, 2,000, 5,000, huwa ni wadhulumati. Unanidai 2,000 nayo ni hela. Sasa kama sio hela nipe. Maana unadai dai. Unajua watu wana hela bwana. Hasa kama wana hela nipe kagoma. Sasa ulinidai 2,000 afu ni nyanyasi. Na kuna wengine wanafanya mtu unamkopesha kanga, anachukua 35,000 mwezi mzima, sawa. Unaenda kumdai hivi na nyinyi mnadaigi warokore. Ina maana mimi ni sinani sihitaji hela. Yaani mtu anakupigia kwenye urokore wako. Wakati unachukua si ulijua unachukua kwa mlokole? Ndio. Kwa nini ukulipa kwa wakati ili mlokole asije? Hadi kumbe na nyinyi mnadai. Wewe si mama mchungaji kabisa unadai. Mimi nilikuwa nadhani hamdai. Ina maana ulikuwa unakuja nikupe bure. Na kudai naomba lete. La sivyo namsubiri namwambia na mume wako. Mama mmoja, mama mchungaji anafanya biashara yake ya vitenge mahara fulani. Amekopesha watu we, anawafuata sasa. Tena mshirika kabisa wa kwake. Anamwambia hivi na wakina mama wachungaji kumbe mnadai. Yaani mpumbavu kabisa huyu. Yaani kama niruhusu nachukua na fimbo na chalaza kabisa huyu. Yaani fimbo yangu ya urokole ndio inapigwa sasa. Mama mchungaji ina maana yeye hahitaji hela. Ina maana yeye anavishwa na Mungu, nguo zinashukaga, zinatoboa madirisha, zinaingia. Lipeni madeni.
Fikiria leo umemkopa nani, kalipe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama nimekukopesha mimi, tukitoka nilipe. Tambua tatizo. Jitahidi kutokukopa tena. Mungu asifiwe. Usikope tena. Punguza matumizi. Ya tatu, punguza matumizi. Namna ya kupunguza matumizi: panga matumizi yako ya kila siku, ya kila mwezi kwa kufuata kipaumbele. Lipi tulianze, lipi lifuate na lipi lisubiri. Haiwezekani matumizi yote yakawa yakafanana au yakawa maalum katika mwezi mmoja.